Kosa namba 38 ambalo analifanya YouTubers wengi hasa katika nchi yetu ya Tanzania ni kutokutengeneza evergreen content. Nikisema evergreen content, hili neno lisikuchanganye. Evergreen content ni yale maudhui ambayo yanaishi muda mrefu, yanakuwa yana manufaa zaidi hata ya miaka 10. Yaani in case umetengeneza maudhui mwaka huu, basi hata atakayetazama mwaka 2040, mwaka 2050, hayo maudhui yaweze kumfaa. Kwa hiyo jitathmini kwenye chaneli yako. Je, maudhui unayotengeneza ni maudhui evergreen au unatengeneza maudhui ambayo yanapata tu trend ya muda mfupi alafu baada ya hapo yanapoteza ile trend? Kama unatengeneza maudhui ambayo yana trend, of course utapata watazamaji, lakini hiyo video baada ya miaka 5, baada ya miaka 10 itakuwa ni useless, itakuwa haina manufaa yoyote. Na kujaribu kuangalia aina za content ambazo mimi nazitengeneza ni content ambazo tunaziita evergreen content. Evergreen content ni content ambazo zina demand wakati huu, lakini bado zitakuwa zina demand miaka inayofuata. Kwa hiyo jitahidi na wewe kutengeneza content za staili hiyo kwenye industry yako, ili hizo content ziweze kukulipa hata miaka inayokuja, chaneli yako isikae kinyonge. Na ukitengeneza content ambazo ni evergreen, basi utakuwa na uwezo wa kutengeneza passive income, yaani unaingiza kipato kwenye chaneli yako pasipo hata kufanya kazi, pasipo hata kukaa kwenye kamera urekodi. Ukijikuta wewe kuingiza kipato kwa mwezi kwenye mtandao wa YouTube mpaka ukae mbele ya kamera uongee ndio kile kipato kisome, basi wewe unakuwa bado haujaanza kuingiza passive income. Kwa lugha nyepesi tunasema unakuwa bado haujaanza kutengeneza pesa ukiwa umelala. Ni kwa namna gani unaweza ukatengeneza evergreen content? Ni kitu ambacho nimekifundisha kwa kina sana kwenye kozi ya YouTube content creation. Nikubwa, chukua namba ya simu hiyo hapo nipigie, ili na wewe uanze kujifunza siku hii ya leo. Evergreen content ndio habari ya mjini kwa YouTube content creator yeyote yule. Tukutane kwenye kosa namba 39 ambalo analifanya YouTubers wengi kwenye mtandao wa YouTube.